Hakuna mtu mwenye agano na Mungu. Ni Mungu aliyeweka agano na yeye mwenyewe kwa kuvaa mwili wa kibinadamu, ili mwanadamu atakayeamini ile agano ambaye ni Kristo Yesu, lile agano ambalo Mungu ile ahadi ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu, katika mzao wako watu mataifa mengi watabarikiwa, walio Wayahudi na wasio Wayahudi. Alikuwa anazungumzia agano la Yesu Kristo, lile agano, ile ahadi ambayo Mungu alimwambia Daudi, mmoja wa watoto wako, mzao wako atanijengea nyumba kwa jina langu, kwa jina langu. Nyumba hiyo ni kanisa la Kristo Yesu, ni wale wanaoamini Yesu Kristo. Ni hekalu ambalo ni wale wanaoamini kazi kamilifu ya msalaba ya kidhabihu Yesu Kristo ameifanya. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 24 na 26 mpaka 26 anazungumzia maagano mawili, agano la Ishmaeli sheria, na agano la Isaka la neema. Sisi ni wanufaikaji wa agano la Isaka, agano la neema. Tunaifaidi neema, tunaogelea katika neema, sio katika jitihada zetu. Sisi ni wanufaikaji tu kile Kristo alichokifanya kwa ajili yetu. Kwa kuamini tunanufaika. Uponyaji ni bure, uhuru, ukombozi ni bure. Alifanyika kuwa laana ili mimi na wewe tunayoamini tuwekwe mbali na nini? Na laana. Nini maana ya laana? Laana ni kutengwa mbali na Mungu. Kwa sababu ya kutokumsikia Mungu unatengwa na kuwekwa mbali na nani? Na Mungu. Yesu lini alilaaniwa? Ile siku pale aliposema msalabani, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Kuachwa na Mungu, kuwekwa mbali na Mungu ndiko kulaaniwa. Maandiko yanasema amelaaniwa aliyetundikwa msalabani. Yesu Kristo baba yake alipomwacha, hajawahi kumwacha muda wote kwa anapatana naye, alimwacha kwa dakika chache, sekunde chache tu. Ni maumivu aliyopitia ndani yake kuacha na baba yake, akapaza sauti. Pale ndipo Kristo Yesu alipolaaniwa. Ndio maana Yesu Kristo alifanyika kuwa laana, ili mimi na wewe tuwe mbali na nini? Na laana. Anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, alifanyika kuwa dhambi. Nini maana ya dhambi? Dhambi maana yake pia ni kutoisikia sauti ya Mungu, ni kuwekwa mbali na Mungu. Alifanyika kuwa dhambi ili mimi na wewe tuwekwe mbali na nini? Na dhambi, tuhesabiwe haki machoni pa Mungu. Sisi ni wanufaikaji wa agano la Mungu alilolifanya na yeye mwenyewe. Nikisema Mungu alifanya na yeye mwenyewe, ni huyo huyo Mungu ambaye ni Roho, aliuvaa mwili wa kibinadamu, Emmanuel, Yesu Kristo, akajidhabihu. Hakuna aliyotoa uhai wake. Anasema Baba alinipa uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutoa mwenyewe. Hakuna aliyemuua Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuuawa, jamani wapendwa, samahani. Aliutoa uhai wake mwenyewe, alafu akafanyaje? Akaurejesha yeye mwenyewe. Hakuna aliyemuua Yesu Kristo. Yeye mwenyewe aliutoa na akautoa. Yule aliyeutoa Roho wa Mungu katika mwili wa Emmanuel ndio aliyeurejesha. Anasema kwenye Warumi sura ya 8, andika mstari wa 11, ikiwa Roho yule yule aliyemfufua Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita anakaa ndani yenu, ana uwezo wa kuhuisha miili yenu iliyo katika hali ya nini? Ya kufa. Roho aliyeutoa uhai ndani ya Emmanuel ndiye Roho aliyofanyaje? Aliyerudisha. Hakuna aliyeweka ahadi na Mungu, agano na Mungu. Tunapokea ahadi, tunapokea maelekezo, sisi ni kutii, kusubmit, submission, kuonyesha unyenyekevu na kufanya sawa sawa na Mungu alichosema na kutangaza kile Mungu alichosema. Lakini hakuna mwanadamu hapa chini ya jua mwenye agano na Mungu. Ngeukie jirani yako, mwambie jirani, je, una agano na Mungu? Mwambie una agano na